Hatimaye mume wa marehemu Osinachi amefanikiwa kutoroka gerezani. Mara ya mwisho nakumbuka tulizungumza mengi sana kuhusiana na kesi ambayo inamkabili braza yetu hapa. Kwa bahati mbaya pia kama hukupata namna ya kuzipata hizi habari zake, ni kitu gani ambacho kilipelekea yeye kuweza kukaa gerezani. Na mara ya mwisho tena nilikujuza kwamba braza yetu hatimaye mahakama imethibitisha kumkuta na kesi ambapo alihukumiwa kifo mpaka kunyongwa, lakini akakata rufaa kupinga kesi hiyo na bado kwa hiyo akawa anashikiliwa na serikali. Lakini sasa taarifa tayari zimetoka, blaza bwana ametoroka gerezani. Mambo zimekaa vipi hizi hapa? Story ni nzito, lakini inabidi utege sikio na mimi ili mradi basi niweze kukufahamisha juu ya vitu vyote ambavyo vimeweza kufanyika mpaka yakaweza kutoroka pia mpaka sasa hivi yuko wapi na vitu vingine kibao. Kama unavyofahamu Nigeria imechafuka kweli kweli. Kuna watu kule nafikiri pia huwa wanaitwa nani hawa, kama sio Boko Haramu hawa. Noma sana. Bana, hivi ndivyo mambo zilivyo. Shout out kibao pia kwa kwamba unaitizama TV yako ya Hot Chamber like now. Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia jumbe zako hapo chini, ili mradi basi tuweze kwenda sawa mapema kabisa, usiweze kukosa chochote muhimu kutokea kwetu hapa mjengoni. Nafasi ni moja pia ya kuniandikia chochote hapo chini. Sasa nafikiri tunaweza kuanza kama ifuatavyo. Bana, taarifa muhimu kutokea nchini Nigeria kwenye chanzo cha kuaminika inasema kwamba mume wa Osinachi ametoroka gerezani na ametokomea kusikojulikana. Jumanne wiki iliyopita usiku wa magaidi walivamia gereza la Kuje ili hapa liko nchini Nigeria pale ambapo wafungwa na mahabusu zaidi ya 700 walitoroka usiku huu, wakiwemo hapo sasa wanasema wakiwemo wa Boko Haram baadhi ambao walifuata pale gerezani kwa ajili ya kutorosha. Bwana, moto wa Boko Haram sio kitoto, wanaenda mpaka kutorosha wenzao gerezani ili mradi basi mashambulizi yaweze kuendelea huko mtaani. Usiombe ikatokea hii. Sisi Tanzania tunaishi kwa amani sana bwana. Hatari hii hapa na nusu. Sasa hapa chini pia chanzo hiki kimeendelea kusema kwamba sasa baadhi ya maofisa wa juu wa magereza wakihojiwa na waandishi wa habari wamekiri pia kuwa mume wa Osinachi ambaye anajulikana kama hapa nafikiri okay sawa. Ngoja nimalize na hii hapa afu then nitashuka kwenye ujumbe zangu. Anasema mume wa Osinachi ambaye anaonekana kwenye picha ni miongoni mwa waliokimbia toka gerezani, toka kwenye gereza hilo na kusababisha nchi jirani ikiwemo pia Ghana kuimarisha ulinzi mpakani kwa sababu wanaweza akakimbilia huko. Anasema pia kwamba huyu blaza nilikujuza kwamba anajulikana kama jina sikukwambia, huyu jamaa anajulikana kama Peter Nwachukwu. Ndio maana pia Osinachi alikuwa anajulikana kama Osinachi Nwachukwu. Haya ni majina ya Kinigeria kule kwa wenzetu. Hapa ameendelea kusema ambaye anajiita mwinjilisti alikuwa katika gereza la Kuje akisubiri hatima ya kesi yake, kwani hukumu bado haikuwa imetolewa. Kesi yake baada ya kukata rufaa inaendelea. Hapa chini anaendelea kusema pia kwamba alifunguliwa mashtaka kwa kudaiwa kumuua mkewe huyo msanii maarufu wa Injili kwa kumshushia vipigo mara kwa mara na unyanyasaji mwingine. Osinachi anadaiwa kufariki kwa kuvumilia damu, kwa kuvulia damu ndani kwa ndani baada ya kupigwa kifuani na mume wake. Licha ya hayo, mume huyo alielezwa kuwa na kawaida ya kuchukua kinguvu pesa za malipo ya mkewe toka katika kazi zake za Injili, ambapo baadhi ya watumishi wa Mungu walikiri na kueleza hilo. Dunia ina vitu vingi sana hii hapo mtazamaji, watu wanapitia mengi sana. Lakini pia wameendelea kusema kwamba hapa chini baada ya kukiri hilo, anasema kuwa baada ya walikiri hilo kuwa kuna wakati hata Osinachi hajui kuwa kalipwa pesa sababu mume wake kazichukua na kukaa kimya bila kumwambia. Na kuna muda dada yetu bwana alikuwa akiitwa kwenye matamasha hatokei, watu wakaanza kulalamika sana, kumbe mume wake alikuwa anambania ndani bwana, ampi taarifa kwa sababu yeye ndo alikuwa meneja. Ni kama Kajala vile meneja kwa Harmonize afu anabania mzigo au vipi? Hapa chini ameendelea kusema kwamba pia kudaiwa kuwa alidaiwa pia kwamba alimkataza mkewe kuwa karibu na familia yake ikiwemo wazazi kwa miaka mingi, ambapo Osinachi yote aliyavumilia hadi mauti yalipomkuta. Watoto walipohojiwa walikiri pia mama yao kanyanyaswa sana na baba yao, huku akisema baba yao alikuwa anawaambia wanawake wapigwe. Alikuwa anawaambia Wanawake wapigwe. Imeandikwa hivyo hapo, anasema alikuwa anawaambia wanawake wapigwe. Okay, sawa. Yani alikuwa anamaanisha kwamba wanawake ni watu ambao wanatakiwa kupigwa. Nafikiri ndio maana yake hiyo hapo. Nafikiri utakuwa umenielewa hapo. Ni mambo tu za ukatili wa hapa na pale. Cobra alikuwa anaamini kwamba wanawake ni watu ambao wanatakiwa kupigwa sana. Noma hii hapo na nusu. Bwana mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Atakapopatikana pia tutakujuza hapa hapa. Kaa karibu na TV yako. Mimi ni kazini wako that told you before, naitwa Gasamba. See you next time.
Touch of Star.